Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi bari'in nasam wa khaliqil khalqi min adam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadata man amana bihi wa aslama wa anqada wastaslam. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, an-nabiyul hadi, khayru man hadara an-nawadi wa abarru man rakiba al-bawadi. صلى وسلم ذو الجلال عليه ما لب ملب أو تحلل محرم، وعلى قرابته المقرر فضلهم، وعلى صحابته الذين هم هم، والتابعين لهم بإحسان فهم نقلوا لما حفظوه منهم عنهم. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Namshukuru Allah aliyeumba watu, aliyeviumba viumbe vilikuwa vipo. Anashahidia kwamba hapana mola pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika. Pia anashahidia kwamba Muhammad ni mjumbe wake na ni mtume wake, mtume bora kabisa, mtume mwenye kuwaongoza watu, mtume bora kuliko wote waliohudhuria kwenye maskan, kwenye mabonde. Allah, nakuomba umsalie umsalimishe mtume huyu kiwango cha waliopiga talbia, walivyopiga talbia zao, kiwango cha watu waliohudhuria kwenye ihramu wakamaliza ihramu zao, bila kusahau ndugu zake ambao fadhila zao zimekaririka, na maswahaba wake ambao wao ni wao kwenye utukufu, na wanafunzi wao waliowafuata kwa wema, wao ndio wamenukuu kutoka kwa maswahaba mpaka dini ikatufikia. Ya Allah, naomba kunjua kifua changu, rahisisha mambo yangu, niondolee fundo kwenye ulimi, kauli yangu ieleweke. Alhamdulillah, namshukuru Allah mara tena. Kullama takallama insanun arafa an-nasu ma kanu yajhalun. Namshukuru Allah, kila mtu anapojitokeza kizungumza, watu hutambua na huelewa yale waliokuwa hawajaelewa. Nazungumza, natengeneza mazungumzo baridi, natengeneza mazungumzo baridi na ndugu yangu aitwaye Abu Raslan. Siti rad kwa sababu raddu nyingi ambazo zipo kwenye saha tunaziita rudud bila hudud, ni rad hazina mipaka. Raddu ambazo tunaziona baina ahlusunna wao kwa wao, ulama wazifurahii, zinafanana vile na malumbano, zinafanana malumbano, na ndio maana tunapenda kuwashauri wanafunzi wenzetu raddu kama hizi wasiwe wanazizagaza, warushie wana wa ilmu wao kwa wao, warushiane wao kwa wao, kosoane wao kwa wao, au wawapeleke kuwasuluhisha kwa mashekhe ambao wote wanawakubali. Ndugu yangu Abu Raslan kanipiga rad, lakini kayaita ni mazungumzo ilmi kwenye baadhi ya sehemu, lakini mimi namwambia kwamba hii rad ni ya ugomvi na uadui na fujo kwa jina la nasaha, na ndio radu nyingi ziko kwenye saha tunaziona hivi sasa ni ugomvi. Badili ya watu kuchukua hizi radi wanashughulisha Waislamu, wanamrushia huyu wanamrushia yule, ni vyema wanatafuta mashehe wakubwa wanasuluhisha watu wenye kupigana rududu kama hizi. Ndio maana mimi nitajitahidi kadiri niwezavyo nisitengeneze ikawa rad, yani maana sinta kosoa, nabainisha tu mimi kile ambacho Amenizania kinyume ndugu yangu, wa ila malengo yangu si kukosoa kwa kweli. Audio ndugu yangu ningekosoa baadhi ya nukta, lakini sitaki audio hiyo ndefu sana, sitaki audio hiyo ndefu sana. Kwa hiyo nitakuwa najieleza maukifu yangu ieleweke, maana ndugu yangu ameshangaa sana kwamba hanielewi, angenielewa. Kwa hiyo mimi katika haya mazungumzo yangu, kama nitazungumza neno libaya, basi itakuwa ni ubinadamu umeniingia, lakini nitajitahidi kadri niwezavyo. Niko na nukta mezani hapa nne, nina nukta nne nyeti muhimu ndio nazungumzia. Allah niwafikishe. Nukta ya kwanza, sauti ya ndugu yangu Abu Raslan iliyoisikia saa 1 dakika 19, na kuna sauti nyingine dakika 5 imenifikia, nadhani hiyo watu wengi hawana. Nimegundua kwamba si hiwaru ilmi, si mazungumzo ya kielimu, bali malumbano. Yaani ndugu yangu anataka kulumbana na mimi. Hiyo ndo nukta ya kwanza nitazungumzia, nitatoa hoja na dalili. Nukta ya pili, Abu Raslan amenishangaa kwenye audio yake, manhaji yangu ni ipi? Manhaji gani nayo mimi? Tabainisha manhaji yangu yenye mimi ninayo, naitakidi kama ndo sahihi, na naitakidi kwamba ndio manhaj wanatembelea kwayo jumhur as-salafiyin, jumhur ahli sunna qadiman wa haditha, zamani na leo. Lakini nitajikita kwa dalili za watu wa leo sana kuliko za watu wa zamani. Na nukta ya tatu nitazungumzia katika mazungumzo yangu haya itakuwa, je, Qaradawi ni mtu wa bid'a? Na nukta ya mwisho ya nne nitakumbusha, hasa hili ni kwa wanafunzi wenzangu. Napenda kuwaandikia message nyingi ni kuwakumbusha, lakini hawakumbuki. Lakini kutokamana hii audio yangu gisi wanaingoja na wataisikia kwa umakini, acha nipitishie tu humu. Kuna vitu vitano ni muhimu sana katika manhaj tuvizingatie, ndivyo ambavyo vimetutofautisha, vinasababisha tunatengana, hatuelewani. Hivi vitu tukivizingatia, nitavibainisha ingawa sio kwa urefu. Niko na vitu vitano niviandaa hapa, ndio nimegundua yani malumbano mengi ni kuvikhalifu hivyo vitu vitano. Malumbano mengi ya kwetu ni kuvikhalifu vitu vitano hivi. Sasa ikiwa watu watavisalim kwa dalili nitazitoa, basi nadhani kama malumbano yatakuisha au yatapungua basi. Na ikiwa kwamba watu hawatavisalimisha vyote au baadhi, ni vizuri tufatane kwenye baadhi ya magrupu ya kiilmu au inbox au tupigane simu, tunasihiane. Kitu cha kwanza, arudud bila hudud. Ili jambo sio lizuri, tunapigana marad bila ya mipaka. Tukiamka tu nishampiga rad, ukileta tu habari nampiga rad, ukirusha tu audio, ukirusha tu message ushapiga rad. Muone kansa ndugu yako. Ili nitalibainisha kwenye nukta ya kwanza, nitaichanga na nukta ya kwanza hili. Na kitu cha pili, nimegundua katika rududi nyingi na hasa hii ya ndugu yetu, huwa tunapotaka kuwajeruhi watu na kuwatia watu katika bid'a, hatuwarejelei ulama mu'tadilin, wale ulama ambao ni kati kwa kati, si wakaziaji, si warahisishaji. Na kitu cha tatu, huwa haturejelei uwingi wa ulama. Kuna wakati ulama wanatofautiana kweli, kuna baadhi ya ulama wanakariri fulani mtu wa bid'a, lakini wengine wanasema aje, mbona hatuwatizami wengine? Hii ni tatizo tuko nalo. Na kitu cha nne ni kuto rejea kwa ulama wakubwa. Sasa pakajitokeza jambo, unasikia mtu anakuambia khutba za mji wa Yaman, walitoa khutba mji wa Yaman. Unaona mtu anakurushia video ya mtu fulani kwenye masala mazito. Utaona ni mtu kijana Hatuwarejelei ulama kibar na tuko nao. Hili ni tatizo lingine tuko nalo. Tatizo la tano au pointi ya tano, nukta ya tano katika nukta yangu ya mwisho hii, ikiwa kama mtu haumbidiishi mtu ambaye mtu yeye anaitakidi kama ni mtu wa bid'a, yani fulani anaitakidi kama huyu mathalan Abu Raslan anaitakidi kama Qaradawi ni mtu wa bid'a, baada ya kutoa hoja zake mimi sikumuelewa, sikukenaika kwa kauli yake, mimi naona kama sio mtu wa bid'a mfano, au mimi naona kinyume na hivyo, au mimi naona vizuri ni kunyamaza. Yeye inaonekana mimi sana kuwa mubtadi. Nimemsikia katika audio yake amesikitika sana kuhusu hiyo point, hiyo nukta, kakurubia kunitia kwenye bid'a, kakurubia kunitia kwenye bid'a kwa hiyo nukta, kama kitu tutakavyomsikia. Lakini namshukuru hajanitia kwenye bid'a. Na hili ni jambo lizuri kama litaendelea. Nikianzia nukta yangu ya kwanza, nahisi kwamba ligi la kuhujumiana wana wa sunna limekuwa Madina, limeshamiri miaka ya nyuma huko, vikaandikwa vitabu vingi vya kulikaripia jambo hilo kabisa. Wa kwanza amejitolea kidete akaandika kitabu muhimu jiddan kizuri sana, Sheikh Al-Abbad, mwalimu wetu Abdul Muhsin Al-Abbad hafidhahullah, kaandika kitabu Rifqa ya ahla sunna bi ahli sunna. Tuhurumiane jamani, tuhurumiane ahli sunna bi ahli sunna. Tunapigana rudud za nini jamani, rudud za nini? Kitabu hichi kwa kweli mtu atakayekisoma insha Allah bil ikhlas atajikutana ni mu'tadil, atakuwa kati kwa kati katika haya mambo tunayaona yamezagaa katika sahatu da'awiyya, katika uwanja wa dawa. Baada ya hapo akawa alifungua mlango Sheikh Abbad, watu wakaanza kuandika vitabu vya kukumbusha vijana ambao wana hamasa katika hili jambo. Sheikh Suhaim Salih bin Saad Suhaimi akaandika kitabu chake kizuri akakiita Tanbihu Dhawi al-Afham ila Ra'bi as-Sad' wal-Wi'am ala Manhaj as-Salaf al-Kiram. Sheikh Saleh Fauzan al-Fauzan hafidhahullah akakipiga jeki, akakipiga mkono, akasema kitabu hiki salama. Hichi kitabu kwa kweli tukikisoma tutasalimika sana na malumbano ambayo tunayaona kwenye saha. Kisha shekhe wetu Humud Ar-Rafi'i hafidhahullah akaandika kitabu kingine kizuri kweli baada ya hicho kitabu cha Sheikh Suhaimi, akakiita Al-Qawl al-Badi' fi tahdhiri ash-shababi min khuturati at-takfiri wat-tafsiqi wat-tabdi'. Kauli nzuri katika kuwatahadharisha mashabab, vijana. Maana ni ishara kwamba wenye wanashikia manhaji hii ya joto ni vijana, na ukichunguza alwaqi yashhad, sio wale watu wakubwa wakubwa sana, wale kibaru ulama, pana. Katika kuwatahadharisha mashabab ukhatari wa kukufurishana na kuwekana kwenye ufisq na kubidiishana, kuna uhatari. Kitabu hichi Sheikh Saleh ibn Saad as-Suhaimi Al-Harbi akakipiga mkono pia, akifanya takdim. Baada ya hapo akaandika kitabu kizuri sana ambacho Sheikh Abad ameshuhudia kwamba ni kizuri, bali Suhaimi akasema ni kizuri kuliko vyote vilivyoandika katika huu mlango. Walfadlu yaudu ila Sheikh Abdul Muhsin, fadhila inarudia kwa Sheikh Abdul Muhsin, sababu ndio alifungua huu mlango wa kutahadharisha mashabab. Kitabu kizuri kizuri katika hii hali, kama mtu akikisoma hizi fujo zitaendelea. Kinaitwa Al-Ibana an kaifiyati at-taamul ma'a al-khilaf baina ahli sunnati wal jamaa. Amekiandika Abi Nasr Muhammad ibn Abdullah al-Imam, taalif Abi Nasr Muhammad ibn Abdullah al-Imam al-Yamani. Hivi vitabu vinne kwa kweli mtu ukivisoma kwa utulivu, qiraa cha utulivu, ukasajili kabisa na ukafanya mulakhas, utasalimika kwenye manhaj na utajikutana insha Allah uko mutawassit kwenye manhaj. Utakuwa baina, yani hautakuwa miongoni mwa wakaziaji au warahisishaji. Leo watu wengine wakaziaji, Sheikh, katika kubidiishana katika manhaj, Watu wengine wakaziaji, yani kana kwamba watu wana enjoy, watu wawe watu wa bid'a, na kuna watu mutasahilini wanaona kama watu wote si watu wa bid'a, lakini kuna watu wako kati kwa kati. Ndio manhaji ambayo tunataraji kama tuko ndanimo tutabainisha hilo. Nianze kutoa hoja kwamba audio ya ndugu yetu Abu Raslan kwetu ilikuwa ni audio iko na uadui na ni fitna na ni malumbano ambayo na mimi nikimpeleka vile kisa alivyonipeleka, tutahitaji sote twende kusuluhishwa. Tutahitaji sote twende kusuluhishwa, kwa sababu watu wakigombana si unaenda kuwasuluhisha. Mimi napenda kusema mara nyingi, mkiona mashehe wa sunna wanagombana, wapelekeni kwa mashehe wakubwa wasuluhishe, kama jinsi Sheikh Abadi aliwahi kusema. Sheikh Abadi ameandika kitabu chake Ahl Sunna hurumianeni, kana kwamba anawasuluhisha. Baadhi ya watu wakachukizwa na kitabu kile, walipochukizwa wengine wakakitahadharisha, walipokitahadharisha wakawafuata mashekhe wakubwa kina Sheikh Saleh Fauzan, wakasema sasa mwa mtaki suluhu. Sheikh Abadi anaandika kitabu cha kuwasuluhisheni, mko Ahl Sunna mmegombana, anaandika kitabu wasuluhishe. Niaje? Mimi napenda kutoa mfano, ni kama hivi mke na mume wanagombana, eti mume anaenda kumpiga radu mke, au mke anafikiri kumpiga radu mume. Hapana, natija hii ni dawa natoa mashabab na kuiteni wanafunzi wenzangu, mkiona audio rudud baina ahli sunna wal jamaa, wao kwa wao, nyingi miongoni mwazo hizi rudud msimu mnazizagaza. Nataka nikuonesheni kwamba hata hii rad ya kaka yetu ilikuwa haistahili kuzagazwa, ilikuwa ni malumbano. Ngoja nitoe ushahidi, natoa ushahidi kama misita hivyo takriban, kama nitawafikishwa. Ushahidi wa kwanza, huenda ndugu yetu hakuhisi kama amenifanyia uadui na ugomvi, huenda hakuhisi na huenda amehisi. Kama hakuhisi basi namkumbusha atazame vizuri kwa jicho la tatu, na kama amehisi basi ni vema abadilike.
Yako na imamu, tunaamini, tunajua ya kwamba kuna nafasi, una uwezo wa kufanya kadha wa kadha, lakini alhaqu ahaqu an yutabaa, lakini haki ina haki zaidi kufuatwa.
Hivyo ndio kisa alivyosema ndugu yetu, kama jinsi ulivyomsikia. Alikuwa anamaanisha nini hapa? Kama nina uwezo wa kufanya kadha wa kadha, anamaanisha nina uwezo wa kufanya nini? Mimi nimemuelewa, anamaanisha kama niko na uwezo wa kumpiga rad, wa kumjibu, lakini haogopi. Maana yake nikimpiga rad na hata nipiga rad, si ndio malumbano haya? Mtu akasema lakini unamzania, hajasema hivyo, anza kuwa anamaanisha maana nyingine. Sawa, kuna audio nyingine dakika 5 aliweka wazi kabisa
Katika kalima nilizungumza hapa leo, kama walikuwepo, nimemzungumza bwana mmoja, mwalimu Shekhe Abdul Hamid Yusuf. Mimi najua ya kwamba atajibu, nafahamu, najua yuko na jura hiyo kwamba ni mtu anaweza kajibu, na mimi kujibu kwake hakuniogopeshi chochote, kwa sababu hii ni haki na ni usawa. Kunako kumtetea kwake Yusuf al-Qaradawi, nimemzungumza hapa Abdul Hamid. Napenda wale mnaosoma kwake kumsikiliza, nendeni mkamwambie bwana, yule bwana hajazungumza kwa ugomvi. Yani yule aliyezungumza hajazungumza kwa ugomvi, amezungumza hiwar ilmi, hiwar ilmi. Kwa hiyo yeye alete hoja za kumtetea Qaradawi. Mimi nimeonyesha makosa ya Qaradawi ambayo ni makubwa makubwa sana. Kwa hiyo yeye aje atetee kiilmu basi, na ikiwa atajibu na mimi pia nitajibu, hata kama nitajifungia chumbani, yani huko huko Tanzania na mimi pia nitamjibu. Akitoa, yani huko huko Tanzania na mimi pia nitamjibu. Akijibu na mimi nitajibu, akitoa mimi nitatoa. Hadi tufikie kwa hatima ya mwisho, sababu ni hiwar ilmi. Hakuna ugomvi hapo, sisi hatujawahi kukutana naye uso kwa uso.
nukta tatu hapa kwenye sauti yake. Akijibu na mimi nitajibu, akitoa nitatoa, hata akijifungulia chumbani.
Kwa sababu ni hiwari ilmi, si ugomvi. Huu ni ugomvi, ndio si hiwari ilmi inaenda hivyo kama jinsi walivyotufundisha masalaf, ndio jinsi walivyotufundisha walimu zetu hivyo, jumhur, wale wengi kibar ulama walitufundisha hivyo. Anatoa na mimi natoa, akijibu na mimi najibu. Mpaka lini tunawashughulisha watu? Mimi ninataka kwanza kukosoa hili la kwanza, na nitajitahidi leo kukosoa kwa kauli za ulama. Afu anasema kukosoa, lakini ni kama tukubainisha kwamba hii njia ambayo tunapigana rududu kwayo sio nzuri, na nitajitahidi kutembelea maneno haya Ibn Taymiyyah rahimahullah, Sheikhul Islam anasema waman arada an yanqula maqalatan an taifa, atakayetaka kunukuu maneno kutoka kwenye kundi fulani, falyusammi alqa'il wan-naqil wa illa fakullu ahadin yaqdiru ala alkadhib, basi amtaje aliyesema, amtaje aliyenukuu labda kitabu. Kama sivyo, kila mtu ana uwezo wa kusema uongo. Sawa. Kwa hiyo hapa mimi nitakosoa au nitabainisha, maana napenda kuambia baadhi ya wanafunzi wenzangu kwenye baadhi ya makundi, rududu kama hizi ni kushughulisha watu, si njema. Ulama hawakusema, hawakutuelekeza hivyo. Ulama almunsifin almu'tadilin alkibar hawajatuelekeza hivyo. Kwa hiyo kwa mazungumzo yangu haya mimi ninachokusudia, nitatembelezi nasaha mbili za Sheikh wetu Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi Al-Badri, kaziandika kwenye kitabu chake Azim Rifqa. Nasaha ya kwanza amesema, idha hasala ar-radd min insan ala akhar yakunu qad adda ma alayhi, ikiwa utamradi mwenzako unakuwa tayari umeshashusha mzigo, umefikisha jambo lako, message ishafika. Fala yashghal nafsahu bimutaba'ati almardud alayhi, usishughulishi nafsi yako kumfuatilia uliyemradi. Akijibu na mimi namjibu, akitoa na mimi namtoa, namtolea, tuwe chumbani au chumbani. Si ndio ugomvi tumesema sisi. Oh, mashallah umeuita kwa jina lizuri, kama jinsi Mtume alivyoita ametuambia katika akhiru zaman, mwishoni mwa wakati watu watakuwa wanakunywa pombe wanaita kwa jina isiyokuwa jina lake. Nataraji tusiingie katika hii hadithi. Umesema kama ni hiwar ilmi. Sasa Sheikh Abadi anatuambia hiwar ilmi haiendi hivyo. Ukishamkosoa mtu usishughulishe nafsi yako kumfuatilia, bal yashtaghil bililmi alladhi yaudu alayhi wa ala ghayrihi binnaf'i alazim, shughulika na elimu ambayo itakunufaisha wewe na mwingine. Wa hadhihi hiya tariqatu Sheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah, na ndio njia ya Sheikh Abdul Aziz ibn Baz. Hawa ndio ulama kibar munsifin ambao tunawafuata manhaji yao kwa leo, kama kisitabainisha kwenye nukta nyingine ya pili. Na jambo la pili nitafuatilia katika mazungumzo yangu haya ni pale pe Sheikh Abada ametunasiha akasema, ayakuna raddu birifqin walin wa raghba shadida fi salamati almukhti min alkhata. Unapomradi mtu jitahidi sana pawe yani manake arifq walin, ulaini na utaratibu na upole, mazungumzo mazuri. Na lengo ni mwenye kukosea atoke kwenye kosa. Lengo isiwi akiniradi na mtamradi, akiniradi nitamradi. Sasa wewe ushajuaje nitakuradi aje? Huenda sasa nikazungumza mazungumzo ambayo ukakenaika kwayo ukasema hii ni kweli. Sasa utaradi ukweli au ushajua yote nitasema? Tayari huyu ni wazi kabisa inakuwa ni ugomvi ndugu yangu. Na mimi njia yangu watoto wanajua sivyo, kama gesi Sheikh Bukuru amesema kwenye audio yake dakika 10. Njia yangu sivyo, mimi nikishaona hapa nimemfikishia huyu mtu haki, anatoa audio zingine tu za kukogota tu mjadala, basi mimi namwacha. Ndio maana nitajitahidi katika mazungumzo yangu kila kitu ni nukuu, isipokuwa Vitu ambavyo makadara ya Allah tanitangulia, lakini tanukuu, kwa sababu nimesikia katika audio yako hiyo unanituhumu kwamba nazungumzaga vitu kwa fahamu yangu, kwa jinsi nilivyofahamu mimi, sizungumzi kutoka kwa ulamaa. Kwa hiyo subhanallah, nilikuwa nimeanzia nikasema hili ligi la kuradiana baina ahlus sunna wal jamaa limekuwa hapo juzi juzi ya kujiazima neno Saudia, likahama kwenye baadhi ya nchi za Asia, Masri na kwingineko, Afrika, Europe, Tanzania wakalikumbatia ligi linahamia nyumbani sasa Burundi sasa hivi limekuja kuradiana ahlus sunna wal jamaa wao kwa wao. Maana haukuniita mubtadi, unaniita kama niko katika sunna, mashaallah, bado ungaliki unaniweka katika hiyo sehemu. Sasa kwa nini tunaradiana ndugu yangu? Mimi najua kama pako wachochezi pale nyumbani, wao wameshindwa kwenye radi kutokamana na masail fulani ambayo nimewakhalifu, hawakufurahia na wajua kwa majina yao, lakini pako wale ambao walladhi tawalla kibirahu minhum, ambao wameshikilia jukwaju bendera, ambao kabisa walikuwa wanatafuta gisi yote mtu atanipiga radi, wako hao. Sasa wale kuingiza katika malumbano haya, huenda umehisi lakini ukaona kifua chako ni kipana, uko tayari kulumbana, au huenda haukuhisi, wa ila wazi kabisa umehisi, kwa sababu umeweka wazi kama wameshaniambia ataniradi na mimi nitamradi. Huyu ndio ugomvi kwa kila mtu munsifu mwenye akili tayari ametambua kwamba unatafuta rudud na malumbano baina yangu mimi na wewe, nikuradi uniradi, nikuradi uniradi. Iwe hata kama mimi nitasema haki au ikubali, utaniradi tu, isionekane kama umeshindwa. Ndio malumbano haya kaka yangu Abu Raslan. Wachochezi hawa, mmoja wao ni ndugu yetu, kaka yetu, mkubwa wetu, huwa anaenda Umarekani mara nyingi, na huyu kwa kweli laula yadun laka indi, ana mkono mzuri kwangu, sijaumlipa kama jinsi Urwa bin Mas'ud alimwambia Abubakar, namuacha. Na mwingine yuko huko Maka. Lakini hawa wote nawashauri kwa kauli ya shekhe wetu mkubwa sana, au niseme shekhe wetu mzuri, maana si mkubwa, sio katika wale kibaru. Alipokuwa ameulizwa watu wawili ambao aliwafahamu kama wanachochea fitna na wanataka rududu kama hizi ziwepo baina ya watu ambao wanaonekana kwamba wanapenda sunna wote, akawataja majina, mimi nayatoa majina yao, akafika nasema kila huma fatan, wote wawili hao walioniuliza ni watu wa fitna, la yuthaqu minhuma, hawaaminiwi, illa anna ahadahuma kadhab, isipokuwa tu wanatofautiana kidogo, mmoja wao ni muongo, la adla lahu wala wahid, hana uadilifu hata mmoja. Wayashtariku lithnan fi muhayyajati alfitan, lakini wote wanashiriki katika kuichochea fitna. Wa annahuma min shuyukhi alfaj'a, na wote hawa wawili ni katika mashekhe wameonekana tu ghafla, walikuwa hawapo. Alladhina marra tilka sinin walam yura, palipita miaka mingi hawajaonekana. Kwa hiyo nitawashauri ndugu zangu hawa wawili wajitahidi warudie nyuma, wapunguze. Nimeona wanarusha hata kwenye baadhi yao, miongoni mwao wanarusha hata kwenye mastati manini, wanafurahia hili jambo, wanatamani liendelee, rudud zianze kama jinsi ilivyo Tanzania. Kwa hiyo hii ni fitna, bal hiya fitna. Hizi rudud zinakuwa ni fitna, si ilmu, si ilmu abadan. Mimi watu wengi wameniomba nisijibu, lakini nimeona nijibu tu kwa kubainisha manhaji yangu, maana inaonekana kwamba kujifahamu kaka yetu manhaji yangu, na nikachukua hii fursa wenzangu katika wanafunzi baadhi yao ambao bado nawazania kheri hawajanifahamu, lakini kwenye audio hii huenda wakanifahamu inshallah, maana nitashindikiza dalili nyingi ya kutetea manhaji ambayo ni manhaji ya wasatia katika wakati inshallah. Kwa hiyo jamani, tusifurahie maripuano, malumbano.
Asharru la yutfa'u bishar wannaru la tutfa'u binnar, shari haizimwi kwa shari, moto hauzimwi kwa moto. Man yulaqi nara binnari yazidhu lahaba itfa'uha yaghdu muhala. Ukikutanisha moto kwa moto, kutawaka sana ndugu, kuzima itakuwa ni jambo haliwezekani. Wal khairu yutfi'u shar wal ma'u yutfi'u an-nar. Khairi kila siku inakuwa inavuta shari na maji yanakuwa yanazima moto. Kwa kweli kusema nizime hili jambo singemjibu, lakini nataka tu nibainishe manhaji ambayo ni sawa, na nataka kutoa ushahidi kwamba hizi rudud ni malumbano. Nadhani kwamba ushahidi wa kwanza umeeleweka kama ni malumbano, lakini pako mingine kuonyesha kama ni malumbano tu kwa emo, na ndio maana ni vizuri sana malumbano haya yasiendelei.
Katika mkoa nchi yenu hii ya Burundi, Allah amewabariki kuwa na mashehe mbalimbali na vijana mbalimbali ambao nahsibuhum ala dini walislam wa sunna wallahu hasibuhum, tunawahesabu kama ni watu ambao wanafahamu dini na wanaijua sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini baadhi, sio wote, baadhi pamekuwa na mikanganyiko kwao kutokamana na yale wanayoyazungumza na yale wanayoyahadithia kuyafundisha. Twaona mikanganyiko mingi kwa wao katika masala ya kimanhaji. Yupo shekhe mmoja hapa Burundi, lakini hayupo hivi sasa hapa, anaishi nchi za nje. Ni mtoto wa Sheikh Yusuf aitwaye Abdul Hamid Yusuf, mtoto wa Sheikh Yusuf. Jalala ya shekhe inabaki vile vile, nafasi ya Sheikh Yusuf inabaki vile vile, haitikisi wala haitetereki hata kidogo, kwa sababu wako watu ambao baba zao ni watu wema, lakini watoto wanafika baadaye wanapinda. Iko
Nukta mbili, mashekhe wa Burundi ni wasunna, lakini baadhi, kikusudia mashekhe kwa taarifa ya mashekhe, wale mashekhe wakubwa ambao ni mashekhe wa Burundi, ni nani ambaye si mtu wa sunna katika mashekhe wa Burundi? Sisi tunajua shekhe wa Burundi watu wa sunna, alhamdulillah. Burundi kinyume na nchi nyingi, tukutana misikiti karibu yote isipokuwa yenye kusabilika. Misikiti hakuna mambo ya kisufi na yengineyo, walillahi alhamd. Au baadhi ni kina nani? Jalala ya shekhe inabaki pale pale, yani heshima tukufu. Kwa nyumbani hawajazoea jalala, watafuna jalala ile nyingine, heshima. Lakini pako watu ambao baba zao walikuwa sawa, lakini watoto wakapinda. Sasa haya ni mazungumzo ilmi, hii ni hiwaru ilmi kweli. Hii kauli yako umemaanisha nini? Yani Sheikh Yusuf anabaki pale pale kwa sawa, lillahi alhamd, lakini mtoto wake amepinda. Ndio hiwari ilmi hii, au onekana ni malumbano? Haya ndio mazungumzo ya elimu. Mimi najua mazungumzo ya elimu, nakupa dalili na mimi nakupa dalili, nakufundisha, nakwambia kitabu, funua kitabu kadhaa, unafunua kitabu, lakini haya sio mazungumzo ya kielimu.
uzushi. Huu upande huu inawezekana ana upungufu mkubwa sana, lakini yeye akawa hajijui, akajiona yuko sawa kwa sababu anajua Kiarabu, kasoma si wapi, ana uwezo wa kupekua pekua vitabu.
Kadha qala samahahu Allah, hivyo ndio kisa alivyosema, Allah msamehe. Sijui alisoma wapi, lakini ana upungufu mkubwa kwenye manhaj. Hiwara ilmia haiendi hivi. Bainisha upungufu wangu, bali la kwanza ilikuwa sasa wewe nitafute kwanza, mimi nitafute, ndio manhaj sahiha, kabla ya rududu nitafute tuongee. Ashasema haujui nimesoma wapi. Tanzania huko ulipo wako watu wengi tumesoma nao wananijua, na ni katika kundi ambalo uko hemo, mimi najua sana Hawajakwambia nimesoma wapi? Unamradi mtu mwenye haumjui. Umesema kwamba walikuwa wanakurushaga audio zangu nyingi, message zangu nyingi.
Hamidi Yusuf, sisi tunamsikiliza. Kama upande wangu mimi na vipande vingi sana ambavyo huwa namsikiliza sana huwa. Na maandishi yake mengi huwa ninayapata kwa kiasi fulani. Abdul Hamid Yusuf, sisi tunamsikiliza. Kama upande wangu mimi na vipande vingi sana ambavyo huwa namsikiliza sana huwa. Na maandishi yake mengi huwa ninayapata kwa kiasi fulani. Ni mtu anaishi huko nchi za nje, sijui wapi huko, kafungua alikofungua madrasa yake ya Zoom, madrasa ya Zoom. Huko tusiingie kwa sababu huko nako pia kuna mambo. Kwa hiyo madrasa yake ya Zoom, kwa madrasa au nini, ana habari yake pia yetu yake. Tuje kwenye hii kadhia.
Kadha yakunu hiwar ilmi. Hivi ndio jinsi inavyokuwa mazungumzo, ndivyo jinsi inavyokuwa mazungumzo ya kielimu. I'tidaun dhahir wadih, uadui huyu uko wazi. Labda ndio kasema ndugu yangu, labda maanake kuna wakati mtu ukisema unakuwa kidogo unateleza kiubinadamu, labda ni namzania vizuri, ameteleza kiubinadamu, yeye ametaka hiwar ilmi, lakini akajikuta anafanya uadui. Ni uadui uko wazi. Madrasa yangu ya Zoom iko na nini? Iko na makubwa. Sasa tayari ushaweka watu kwenye vifua vyao shaka na mimi. Kisha hawa waliokuwa na kurushia hizi message za kwangu, bwana wanafunzi wenzangu, na baadhi yao huwa kuna wakati wanafaidika hata kwangu. Hawakukwambia kweli huyu ni nani? Hawakunijua. Bwana, huyu ni mwalimu wetu, kasoma sehemu kadhaa kadhaa kadhaa, tabainisha hilo baadaye. Hawakuambia. Basi pawe hata kitu cha heshima katika mazungumzo. Kweli kwenye audio yako hii kuna nafasi, alhamdulillah, umezungumza vizuri, kanipa heshima, lakini mbona kuna sehemu zingine si hivyo? Hiwari ilmi inaenda hivi. Aone kama kuna kitu, aone kama kuna malumbano. Ndio maana watu munsifun, watu waadilifu, waliposikia hii audio hawakuifurahia, wakaniambia usijibu malumbano hayo. Lakini kuna baadhi ya watu ningali wasanii akhiri, nikamwambia ni malumbano, hawakunikubali, nikamwambia nitakuonyesha ni malumbano. Mpaka hapa nadhani kama watu wamesha bainikiwa kwamba mazungumzo haya au hii audio hii ilikuwa inakusudia kunitia dosari na kunitia chini. Lakini mimi sidai kama niko juu, lakini njia walitufundisha wakubwa zetu, walimu zetu, ukimdhania mwenzako kama yuko katika sunna, mtafute muongee naye kwanza siri, tutalibainisha hilo baadaye. Sio rududu kama hizi zinatembea ulimwengu mzima. Hivi mimi ningekuwa na jazba na mimi ningekujibu kwa haya maneno umeyatumia, lakini sitafanya hivyo. Nimeahidi kwamba nitatumia maneno tu mazuri. Hapa niko naonyesha tu kama umetaka kufanya uadui, na ili baadhi ya watu wakinaike kwamba mimi ninapowakataza hizi rududu kuzizagaza siwi na lengo libaya, kwa na lengo la kutuwashughulisha Waislamu. Waislamu wenye akili waadilifu wanasemaga hizi rududu zinatushughulisha, tupeni ilmu, tufundisheni ilmu jamani. Huyu amesema kwa huyu hivi, huyu akasema haya mambo gani haya? Wanasema hivyo, na ulama wakubwa wanakataza haya mambo. Sasa tuulizane kweli, ndugu yangu, sitaki hata majibu, lakini tu nikumbusho. Yaani umetoka Tanzania huko kote, ni watu ambao jamaa yako unakaa nao, naweza kuwataja hata majina, watu muhimu sana wakubwa ambao mko nao, ukatoka kule kote hunijui. Wamekutumia hizo video zote, hizo message zangu zote ambazo hazikukuridhisha, umeshindwa kuniulizia kule Tanzania. Basi hawa walio kutumia hapa nyumbani, ulishindwa kuuliza ni nani huyu, mpaka uje kusema sijui alisoma wapi. Kweli mazungumzo ya mapenzi ya mahaba yanakuwaga hivi?
Anasoma huku huko na bambanya. Leo hii uje hapa Buyenzi au waambie watu wa Buyenzi leo hii kwamba Yusuf al-Qaradawi ni mwanachuoni, ni mwenye ilmu na inafaa kusoma kwake. Wakija wakakuuliza, je, inafaa na sisi kwenda kumsifu Papa John Paulo, utawaambia nini? Wakakuuliza watu wa Buyenzi kwamba bwana Sheikh Abdul Hamidi Shekhe wa Zumu, bwana, tunakuuliza, je, inafaa Papa John Paulo akifa tuseme rahimahullah? Utasemaje? Ndio maana nawaambia hii ni tanakudh Abdul Hamidi, ni kujigonga kwa Abdul Hamid. Mimi namfahamu vizuri katika upande wa masaili ya kiilmu na ujua uwezo alionao kwa namna ninavyomsikiliza, lakini kwenye huu msingi wa kimanhaji namwambia kama atanisikia akajikague tena vizuri, au avue lile joho aende akasome tena, alivue lile joho lake aende akate, yani atakhasas kwenye kadhia ya kimanhaji tu, huko kwingine kote aendelee kuogelea, kwa sababu katika hili ndo haya yanakuja, yatakuja pia. Najua hapa na
Avue joho lake, yani niache madarasa, niache dawa niko hemo, nivue joho nikasome manhaj. Hii ndio hiwar alilmi. Nikasema kwamba rududi hizi kweli, kuna wakati mtu anaweza kuwa yuko na nia nzuri, lakini kwa binadamu kukutana mtu anajikutana ameharibu mengi, ameharibu mengi. Kadhia ya kutofautiana kuhusu Yusuf Qaradawi, kweli kadhia ni ya kuniambia mimi nivue joho niache dawa nikasome tena. Tufaradhishe ulibaki na kauli yako Yusuf Qaradawi nani mubtadi, ni mtu wa bid'a kwako, lakini mimi kabaki na kauli yangu. Kauli yangu ni aje? Kunyamaza kama gisi ulama walivyomnyamazia, kama gisi tatoa dalili huko mbele, ulama wakubwa munsifin. Sasa hilo ndio la kunitoa mimi kwenye darsa nende kusoma tena. Kwa kweli nasemaga jamani, tuache kukaza katika dini, huku ni kukaza.
tusifurahi kwa kufa kwake, hakuna ubaya. Tunasema na wewe unamuaidi mtu ambaye amehukumiwa na maulama ni mpotevu. Kwa hiyo wewe ni katika watu wanaowatetea wazushi. Abdul Hamidi ni katika watu unaowatetea, ni katika watu wanaotetea wazushi tena wapotevu kama Yusuf al-Qaradawi. Na nataka tusimame mimi na wewe tu kwenye Yusuf al-Qaradawi hapa. Kama wewe ni sunni salafi, utuambie utetezi wako wa Yusuf al-Qaradawi kwenye jambo gani?
Mimi na wewe tungesimama kwa hilo jambo bila kuwashughulisha Waislamu. Ungenipigia simu tukaongea, simu zangu zipo, au ukaja kwenye grupu letu tukaongea, au tukatumiana sauti inbox kama jinsi wanavyotunasihi ulama. Lakini hili sio linakusudia mimi katika hii nukta yangu ya kwanza, linakusudia sana hili.
Kwako na saha zangu kwako ndugu yetu Abdul Hamid, hizi ni nasaha, wala haya mazungumzo sio ugomvi. Ni nasaha za mtu ambaye ni mushfiq, ni mtu mwenye huruma, anakuonea huruma tu ndugu yake, kwa sababu nyuma yako una watu wengi, watu wa Burundi, vijana wengi wanakupenda lillahi subhanahu wa ta'ala, na wanafurahi unapokuona namna unapotoa juhudi zako katika kueneza elimu. Kwa hiyo nafasi yako hawezi mtu yoyote katika binadamu kuiangusha wala kutoa mapenzi ya vifua vya watu kwako, haiwezekani. Lakini hizi ni nasaha za mtu mwenye huruma. Dini
Sawa, umesema vizuri, watu wa Burundi wananipenda. Sasa umetaka kuwapunguza. Mimi nakuzania kheri, unaweza kuwa ulitumia hii njia, kwa sababu hii njia ndio imezagaa, ni njia imezagaa, huenda hata tukajadili kuhusu hii njia. Yaani mtu akifanya kosa unampiga radu, unamtaja na jina, hata kama ni wenzako unamtaja na jina. Potelea mbali. Tena unamtaja jina kwa vibaya. Hapa ndio mahalu nadhar, hapo panastahili paboreshwe. Hili ni kosa tunaliona kwenye saha, ulama wamelitahadharisha. Watu wa Burundi wananipenda, alhamdulillah. Umekuja ukaliona hilo, sasa unataka kuwapunguza kaka yangu, ndugu yangu, kwa sababu mimi na wewe kutofautiana kuhusu Qaradawi, si tufuatane inbox tumalizane. Kwa kweli hivi hizi ni hoja nimezisikia kwenye sauti yako hii, nikaona kwamba hazikuwa nzuri kuzitaja kwenye hiwaru ilmi. Kama ingekuwa mimi ndio nimeanza kukuzungumzisha hii point, Kwanza ningekufuata siri, na kama singeweza kufuata siri ningekosoa kosa, singekutaja jina, na ikiwa imehitajika kutaja jina singetumia neno libaya hata sehemu moja. Tusome sasa ulama wanatuelekeza aje kuhusu hii point. Tumuulize kwanza shekhe wetu Sheikh Ibn Baz. Hawa ni katika kibaru ulama wa leo mu'tadilin, Sheikh Ibn Baz, Sheikh Ibn Uthaymeen, Sheikh Fauzan, Sheikh Al-Abbad, Sheikh Abdul Aziz Ali Sheikh, Sheikh Saleh Suhaimi, Maali Saleh Ali Sheikh na wengine katika ulama ambao wako kati kwa kati, jumhur ni wengi wa leo, wametuelekeza manhaji ya kukosoana. Sheikh Ibn Baz katika Majmuu Fatawa Maqalat Mutanawia kwenye mujaladi wa 7 karatasi 316 anasema wama wujida min ijtihadi li ba'd al-ulama wa talabati al-ilm fima yasughu fihi al-ijtihad fa inna sahibahu la yu'akhadh bihi. Ikipatikana ulama au wanafunzi wa ilmu kajitahidi kwenye jambo ambalo inawezekana mtu kujitahidi, asichukuliwi, asitiliwi dosari. Fa idha khalafahu ghayruhu fi dhalika kana al-ajdaru an yujadilahu billati hiya ahsan hirsan ala al-wusuli ila al-haqqi min aqrabi tariq wa daf'an liwaswasi ash-shaytan wa tahrishihi baina al-mu'minin. Ikiwa kama utasikia mwenzako kazungumza jambo ambalo ni mukhalifu, vizuri mjadili kwa uzuri ili mfikie kwenye haki. Tafuta njia nyepesi, tafuta njia nzuri kujilinda na vishawishi vya sheitani anavyowachonganisha waaminifu. Yani Ibn Baz yuko wazi kama jinsi itakavyokuja chini. Mtafute mtu mjadili kwenye simu mfano, inatosha, sio mpaka daura nzima inapangwa. Aya, hii ni raddu ya Abdul Hamid. Abu Raslan anampiga raddu Abdul Hamid. Tashghil, kushughulisha watu. Sheikh Ibn Baz anaendelea anasema fa in lam yatayassar dhalik wa raa ahad annahu la budda min bayan al-mukhalafa. Sikia manhaji yetu wallahi, rahimahullahu Sheikh Ibn Baz. Eti kama haikuwezekana njia nyepesi ya mujadala, mimi na wewe, jicho kwa jicho, simu kwa simu, ukaona kwamba imelazimika katika hii daura nizungumze, natoa tu mfano, imelazimika hapa nipige radu ya hadharani. Sikia kisi anatuelekeza Sheikh Ibn Baz, fayakunu dhalika bi ahsani ibara, tumia maneno mazuri, hapana haya ambayo yametumiwa hapo. Akipiga radu na amempiga radu, Avue juba, avue juba, aende kusoma tena kwenye Zoom hapo, tupaache, kuna mengine. Sheikh Ibn Baz anasema bi ahsani ibara, tumia matamshi mazuri, wa altaf ishara, tumia ishara njema. Unaweza kumwashiria mwenzako, kila mtu afanya hapa anamwashiria mwenzake, lakini kwa ishara nzuri. Wa dun tahajjum au tajrih au shatat fi alqawli, bila ya kumhujumu mtu au kumjeruhi mtu au kuzulumu katika neno. Qad yad'u ila raddi alhaq au al-i'rad anhu. Ukifanya hivyo unaweza kukutana wewe kuna haki, lakini ile njia ulitumia mtu asikubali ile haki yako. Na hili ndio tunaliona kwenye saha ad-da'awiyya, rudud nyingi ziko katika hii sampuli. Unakutana mtu mwenye kumpiga mwenzake rad yuko kwenye haki, lakini ile njia ya kumjeruhi mwenzake na kumwanika na kumkejeli, rudud zingine, na kumdhulumu kwenye kauli, inamfanya yule mtu anakaidika kufuata ile haki ya subhanallah. Unakuwa umemsaidia sheitani, ndugu yangu. Hii ni mazungumzo na nasiha nafsi yangu nikimhusia na Abu Raslan na wengine wote watajaliwa kunisikia. Tufuate hii nasaha Sheikh Ibn Baz.
Akaendelea anasema waduna taarrud lil ashkhas au ittiham linniyat, bila ya kumzungumza mtu. Kosoa tu, simzungumzi mtu. Unazungumzia ni jina langu nalisemea nini? Wewe sema tu, kosoa. Kuna watu hapa Burundi wanamtetea Qaradawi, toa dalili zako, sio mpaka jina langu lisemwe la nini? Sawa, ikihitajika lisema kwa uzuri. Sheikh Ibn Baz ndio anatoa nasaha hizo. Au ziada fil kalam la musawwagh laha, au simzidishi mtu kwenye mazungumzo ambayo haihitajiki. Kuna nafasi umenizidishia mazungumzo, ndio kisi radi zinakuaga hivi, kisha kumtafuta mwenzako siri, mkamalizana, ukampigia radu hadharani, ili jambo linajitokeza. Unakutana kuna wakati umemzidishia maneno, nitaweka hapo maneno umenizidishia. Waqad kana ar-rasul sallallahu alaihi wasallam yaqulu fi mithli hadhihi al-umur ma balu aqwam qalu kadha wa kadha. Atuchukui sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla Ibn Baz. Ibn Baz hapo tu anatuwekea wazi maneno ya Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitaka kuwapiga watu rad. Anasema kwa nini watu fulani wanafanya kadha wa kadha, wala hawataji majina, hawataji. Tumsikie na Sheikh Ibn Uthaymeen. Hii ndio manhaji sahihi kwa kweli. Nimeshaona watu wengi wanaikhalifu katika rudud, ndio maana naitolea dalili nyingi. Ibn Uthaymeen alipokuwa anasharehesha hadithi ya Abi Ruqayya Tamim bin Aus ad-Dari, ad-dinu an-nasiha. Ndio anasema kama hizi rududu za leo ni malumbano, lakini sisi tunaita kwa jina isiyokuwa jina lake, nasiha, nasaha. Alipokuwa anazungumzia kuhusu dinu nasiha kwenye 40 an-Nawawiyya, hadithi ya sahaba ile, kwenye karatasi ya 147 kazungumzia kwa sababu Allah Mtume swalla salam aliposema ad-dinu nasiha, dini ni kunasihiana. Akasema, wakamuuliza Mtume tuwanasihi kina nani? Akasema Allah, kwa nasihi kwa sababu ya Allah na kitabu chake na mtume wake na maimamu wa Kiislamu. Hapa kwenye maimamu wa Kiislamu kawagawa vipengele viwili, kinachotuhusu ni kipengele cha pili, al-ulama. Kuwanasihi ulama ni aje? Akatuwekea njia za kuwanasihi ulama, wengi tunazikosea hizi njia. Akasema ziko njia takriban, kataja njia tano, sintazitaja zote kwa sababu audio inazidi kuwa ndefu na nitazitaja kwa ishara haraka haraka. Akasema njia ya kwanza, an tatathabbat min nisbatihi ilayhi fakam min ashya'a nusibat ila alimin wa hiya kadhib. Kwanza uanze kuhakikisha, je, kweli hilo jambo kalifanya huyo imam, huyo alim, huyo mjuzi, au hata huyo mwanafunzi wa ilmu. Anza kuhakikisha, kwa sababu kuna vitu vingi wanaonasibishia watu lakini uongo tu. Njia ya pili, an tata'ammal hal hadha mahallu intiqad am la. An tata'ammal, uanze kwanza ukishagundua kwamba ni kweli ile jambo lilifanya ule mtu, kama jinsi hili jambo la Yusuf Qaradawi umegundua kweli nimemtetea. Aya, tazama vizuri kwa kina. Je, hapa ni pahali pa kukosoa? Li'annahu qad yabdu lilinsani fi awwali wahla anna alqawla muntaqid wa 'inda at-ta'ammul yara annahu haqq. Kwa sababu kuna wakati mtu unaweza kubainikiwa na jambo, kuna hili jambo ni kosa, huyu shekhe anasema kosa, huyu mwanafunzi anafanya kosa, lakini utakapokaa ukatulia vizuri ukaja kugundua sio kosa. Akaendelea sema maneno yake tu ya kusudi yote. Lakini marhala thalitha, njia ya tatu akasema ukibainikiwa kwamba si kweli au ukibainikiwa kwamba wewe ndio ulikuwa ulikosea, basi mtetee. Ya nne ndio nakusudia sasa, idha tabayyana laka hasb ra'yik anna ma nusiba ila al-alim wa sahhat nisbatuhu ilayhi laysa bihaqq falwajib an tattasila bihadha al-alim biadabin wa waqar. Ukibainikiwa kwamba hili ni kosa na ni kweli amelifanya au amelisema huyu mjuzi au hata mwanafunzi wa elimu anaingia hapa bila shaka, tunatoa mawaidha mwanafunzi wa elimu, ni wajibu kwako an tattasil, tafutana na huyu alim, mtafute shekh, biadabin wa waqar, kwa adabu na unyenyekevu. Watakulu sami'tu anka kadha wa kadha, nimesikia umesema kadha wa kadha kadha, wa uhibbu an tubayina li wajha dhalik, naomba unibainishie dalili yako iko wapi, kwa nini ulisema hivyo? Li'annaka a'lamu minni, sasa kwa ule ni mjuzi kuliko wewe.
Fa idha bayyana laka hadha falaka haqqu almunaqasha, lakin biadabin wa ta'dhimin lahu bihasabi makanatihi wa bihasabi ma yaliqu bihi. Akikubainishia ukaona kumbe hili ni kosa, akakupa dalili zake hukuzielewa, hapo unaweza kumnakish, lakini kwa adabu na kumheshimu kutokana na nafasi yake. Na wewe shakiri kwamba nyumbani Burundi wanatuheshimu, wanatupenda. So ile sehemu unataka kuiangusha. Huu ni Ibn Uthaymeen. Ibn Uthaymeen alim katika ulama wa kisalafu wa leo, mu'tadil, na muhesabu kama ni mu'tadil. Wallahu a'lam. Tumsikize pia Mufti al-Mamlaka, Mufti al-Am, Samahatu Sheikh Abdul Aziz Ali Sheikh hafidhahullah. Tajrihu an-nas wa sabbihim, tajrihu an-nas wa sabbuhum fi ba'd ahyanan yashabuhu hawa wa masalihu shakhsiyya. Kwa jeruhi watu, kuwatukana watu, baadhi ya nyakati sometimes inakuwa pako matamanio na maslahi ya kibinafsi. Kuna vitu mtu anakuwa kwenye nafsi yake, na kwenye nafsi yake. Wa ana ma uhibbu ad-dukhula fi hadhihi al-ashya, anasema Sheikh al-Mufti, sipendi watu waingie katika mambo kama haya. Aqulu tulabu al-ilm yurja lahum al-khair, wanafunzi wa ilmu tuwe tunatarajiana khairi, tuzaniane vizuri. Idha sha'arna shay'an min al-khata naqashnahu idha tamakkanna, ukihisi kama mtu alikosea naqish, mtafute, sio mpaka umpige radu. Kayasema hayo mufti. Kwenye ukiingia kwenye YouTube utaipata hii sauti yake kabisa, sautia nimeinukuu. Naam, ipo, tukitafuta kaandika samahatu mufti kuhusu tajrihi nas, kujeruhiana, kutukanana, kwa sababu mimi nishabainisha kwamba hii raddi ilikuwa pako maneno ambayo sio mazuri, nimebainisha maneno kama tano ziada, sio vizuri. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah sehemu nyingine akasema kwenye kitabu chake Majmuu Al-Fatawa wa Rasail Sheikh, juzuu ya 26 karatasi ya 91, inna ala haulai shabab an yahmilu ma yajri baina alulama min ikhtilaf ala husni niyya wa ala alijtihad. Vijana, mambo ambayo yanapitikamana baina ya ulama ya kutofautiana, wayapeleke kwenye nia nzuri, wa ala alijtihad, kama wamekuwa na jitahidi, wa an ya'dhuruhum fima akhtau fihi, kumuonea udhuru mwenzako pale alipokosea, wala mani an yatakallamu ma'ahum fima yataqiduna annahu khata. Sio vibaya ukazungumza na alim kwenye jambo ambalo unaona kama amekosea, liyubayinu lahum hal alkhata minhum au min alladhina qalu an innahum akhtau, ili wakubainishie je kosa ni la kwako wewe au ni la ule sheikh. Lianna alinsana ahyanan yatasawwar anna qawla alalim khata thumma ba'da almunaqasha yatabayan lahu sawabahu, yatabayan lahu sawabuhu wal insanu bashar. Kwa sababu mwanadamu kuna wakati anatasawar kama anapiga picha kama hii kauli ni kosa, lakini baadaye akimnakishi yule mjuzi anabainikiwa kwamba amekosea yeye, kwa sababu mwanadamu ni mkosefu, na ndio maana Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, kullu bani adam khata wa khairul khata'ina tawwabun, wanadamu wote ni wakosefu, lakini wenye kukosea wazuri wale wanajirejea. Ama an yafrah bizallati alalim wa khata'i, au ama mtu kufurahi labda katereza shekhe kakosea, liyushi'aha baina an-nas fatahsulu al-furqa, unazagaza lile kosa baina ya watu, panakuwa mfarakano, kundi mbili. Tayari hapa mshasikia Abu Raslan ampiga rad Abdul Hamid, kundi mbili, upande wa Abu Raslan, upande wa Abdul Hamid. Fa inna hadha laysa min tariqi salaf. Sheikh anasema hizo katika njia masalaf. Sheikh Suhaimi, Sheikh Saleh Suhaimi hafidhahullah, kwenye kitabu chake hicho tulichokitaja hapo mwanzo, naye akazungumzia masala akasema, al-khata'u yunkar mutlaqan wa imma al-inkaru ala al-mukhti fayakhtalif biikhtilafi halihi, kosa likaripiwe moja kwa moja ama kumkaripia aliyekosea inatofautiana na watu kutokamana na hali zao. Kisha akazungumza kuhusu kosa la kiongozi, akasema maneno marefu ambayo sihitaji, lakini ninayohitaji ni hili. Akasema fa inna al-khata waz-zalal la budda min bayanihi linnas, kosa na kutereza lazima watu wabainishe hayo mambo kwa watu. Wa tahdhiruhum min alwuqu'i fihi bituruqi shar'iyya, na kuwatadharisha watu kwenye kosa kwa njia za kisheria. Wa amma almukhti in kana min ahli alilm almarufina bilkhair wassalah, fa inna alwajiba alakhdhu biyadihi wa nushihi sirra. Ama ikiwa aliyekosea ni katika wana wa elimu wanajulikana kwa kheri na uzuri, kama jinsi ulivyonizania kheri, ana kweli umesema wazi kama ana elimu, nimshamsikiliza. Sasa kama unanizania hiyo kheri, fa inna alwajib, wajibu kwako sio kutoa irad, ilikuwa al-akhdhu biyadi, kunichukua kwa mkono wangu, wa nushihi sirran, kama unaitakidi kama nimekosea na sijakosea, tabainisha huko mbele, nichukue kwa mkono wangu nipeleke siri, ninasihi siri. Zamani ilikuwa ni ngumu mpaka muonane jicho kwa macho, jicho kulingine, kwa maana wanasemaga macho licho kumecho. Hapana, leo pako simu tu wanakupa nipe namba zake za WhatsApp, unanitafuta. Tuko na kundi letu la tulabul ilm, ingia humo. Wa hifdhi karamatihi wa makanatihi amama an-nas, ili uhifadhi utukufu na sehemu ambayo yule mtu yupo. Ushasema kwamba umekutana mtu ananipenda, hifadhi ile sehemu. Ukifanya hivi hadharani inaonekana kama unataka kuwapunguza wale watu. Wadua lahu bil khair, wadua lahu bil khair wal hidayah was salah, kumwombea dua ya khairi na hidayah na salah. Hivyo ndio jinsi manhaji inavyotufundisha. Pia Sheikh Saad Shithri aliyekuwa katika baraza la mashekhe zamani anasema, wa bihadhihi almunasaba usikum bihifdhi alsinatikum an alhadithi fi alakharin, na kuhusieni hifadhini ndimi zenu kuwazungumza wengine. Takallamu ala alafkar wal aqaid wal a'mal, zungumzia kuhusu fikra tofauti, fikra potovu, akida mbovu, ndio akida sahihi. Zungumzia kuhusu vitendo vizuri, vitendo vibaya, kama jinsi ilivyo kwenye madarasa. Watruku alkalama fil asma, acheni majina ya watu. Sheikh Abdullah ibn Jam'an al-Ghamidi hafidhahullah alipokuwa anataja adabu za kutafuta elimu, alitaja adabu nyingi nzuri nzuri, miongoni mwazo akasema ikram alulama, kuwakirimu ulama, wa tawqiruhum, na kuwaheshimu. Akafika anasema na katika njia za kuwaheshimu ulama na kuondoa kosa zao zipo njia sita. Atathabutu fi suduri zalla min, kwanza kuhakikisha kama ni kweli huyu alim amekosea. Atathabutu fi kauniha khata, wa hadhihi wadhifa alulama arrasikhin fayasaluna anha, yani kuhakikisha kama ni kosa amefanya, na hapo inabidi utafute ulama wale wamejikita kabisa katika elimu, uulize, bwana, kuna jamaa kafanya hivi, kuna sheikh kasema hivi, wewe unasemaje? Njia ya tatu, tarku ittibaihi fiha, ukibainikiwa kama ni kosa usimfati. Nne, iltimasu al-udhr lahu bitawilin saigh, mtafutie udhuru kwa kuyatoa maneno winje wake ikiwezekana. Tano, badhlu nush lahu bilutfin wa sirrin la biunfin wa tashhir, kumpa nasaha kwa upole, kwa siri, hapana kwa ubabe na kumzagaza na kumwanika. Ya mwisho, hifdhu janabihi fala tuhdar karamatuhu fi qulubi almuslimin, hifadhi nafasi yake, usiangushi utukufu wake kwenye roho za Waislamu. Ndio maana ikanukuliwa kwa sahabiul jalili alikuwa anasema Abu Darda radhiyallahu anhu, man wa'adha akhahu fil alaniya faqad shana wa man wa'adhahu fi sirri faqad zana, atakayemnasihi ndugu yake siri, atakayemnasihi ndugu yake hadharani atakuwa alimchafua, na atakayemnasihi siri atakuwa alimpendezesha. Aba Laythi Samarqandi naye akatoa nasaha akasema, wayambaghi lilamiri bilma'ruf an ya'mura fi sirr idha kana mustataa dhalik liyakuna ablagh minhu fi almaw'idha wan-nasiha. Inafaa ukitaka kuamrisha anza siri, anza siri, inakuwa hiyo inafikisha sana, inafikisha sana. Na ikanukuliwa kwa Imamu Shafi'i kama alikuwa anaimba mashairi, taamadni binushika fi infiradi wajannibni an-nasihata fi al-jamaa fa inna an-nusha bayna an-nasi naw'un min at-tawbikh la arda istima'a wa in khalaftani wa asayta qawli fala tajza idha lam tu'ta ta'a.
Nipe nasaha nikiwa peke yangu, jikingo si nasihi hadharani katika baina ya watu, kwa sababu nasaha baina ya watu ni kama kumwaibisha mtu vile, sintairidhia kuisikia. Ukiasi ukanikhalifu, basi usikasirike nikikataa kukutii. Hii ndio njia ya wasat, kunasihiana na rududu zikiwekwa katika hii njia. Ni njia tatu. Ukizingatia maneno ya ulama utaona ni njia tatu. Njia ya kwanza, ukitaka kupiga rad, njia ya kwanza nyeti, ukisikia mwenzako amekosea mtafute, malizane siri, ya kwanza kabisa. Wa ila njia ya pili, unaweza ukamnasihi hadharani, ukakosoa tu lile kosa bila kumtaja jina. Na hii ndio njia Mtume alitumia sana, na ndio njia tumekutana mashehe wetu wakubwa karibu wote. Mimi nimekuwa mkubwa, niko mdogo, naenda na yanaota makucha, meno yanaota, niko naenda msikitini kwa mzee ananipeleka miaka 16. Sijawahi kumsikia mzee anawasema watu msikitini. Ya Sheikh Yusuf rahimahullah anataja mashekhe wenzake msikitini, ukiwapata labda wawe wawili, na sio mara nyingi. Mpaka miaka 16 anatoka Burundi anaenda kutafuta elimu nchi za nje. Ndio manhaji nimemwacha kwayo. Nilipofika Saudia pia nikaishi miaka 11 takriban kwa Sheikh Abbad, Abdul Muhsin Abbad, miaka 11. Sijawahi kumsikia Sheikh Abbad anataja majina ya watu. Hivyo basi, na ndio manhaji ya Sheikh Saleh Fauzan, Ibn Baz, Ibn Uthaymeen. Leta majina ya watu ambao walikuwa wanawataja hasa katika Ahl Sunna, ukiwapata sasa ni wadogo sana. Ndio manhaji sahihi. Jumhur wenye kuikhalifu hii manhaji bila shaka wanakuwa wako na kukazia, na ndio naona vijana wengi wanaikhalifu. Allah tuongoze sina wao. Na njia ya tatu, yani njia ya kwanza ni kumnasihi siri, kama ikiwezekana unaweza kumnasihi hadharani kwa kutaja tu kosa bila kumtaja yeye jina, na ikihitajika kama Sheikh Ibn Baz amesema kuhitajika kumtaja jina, mtaje jina, lakini kwa uzuri. Kwa uzuri haina neno, unaweza kutaja jina kwa uzuri tu, usiweke neno hata limoja la kuonesha uadui. Hii njia kwa kweli inakuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu mtu anajikutanaga ameingia kwenye ubinadamu. Tumalizie hii nukta, subhanallah, saa moja na ziada. Nukta ya kwanza za kubaki, tabidi za kubaki nifupize tu, nadhani kwamba hii ndio ilikuwa ni ndefu, maana nilikuwa napenda sana kuwanasihi watu. Jamani, jamani, acheni kurusha hizi rudud kwenye magrupu ya Waislamu wa kawaida. Hizi rudud ni malumbano, mnawashughulisha Waislamu, shughulikeni na ilmu. Tumalizie na hizi nasaha tu za mwisho za maneno yangu nimetoka kusema sasa hivi, ili watu wasiseme kama ni ya kwangu. Sheikh Suhaimi anasema inna an-nadhira fima yajri fi sahati salafiyya baina al-mashayikh wa tullab al-ilm, atakayetizama kwa jicho lingine lizuri kabisa, la tatu inaongezea kwa lugha yetu ya nyumbani, yanayojiri uwanjani kwenye da'wa baina ya masalaf, mashekhi na wanafunzi wa ilmu, min tahajur wa taqatu wa tadabur wa rududun hazliya, watu wanahamana, watu wanachukiana, watu wasemeshani, watu wanapigana marudud. Anasema hazliya, rudud mbovu zisizofaa. Al-amru alladhi fariha bihi a'da'u al-islam kama fariha bihi a'da'u sunna, ile ni jambo ambalo limewafurahisha wa maadui wa Islam, bali wenye kuchukia sunna. Kama farihat bihi al-jama'at wal ahzab al-kathira al-mukhalifa al-manhaj as-salaf, ili jambo linafurahisha makundi mengi yenye kukhalifu manhaj ya salaf. Kama qad yatasabab fi bu'd ash-shabab an talab al-ilm, jambo hili linaweza ikasababisha watu wasichukue elimu. Wala kama mimi hivi leo sitatoa darasa hata limoja, na nilikuwa niko darasa zangu 2 3 4 nimesimamisha zote. Subhanallah. Bal rubama intikasuhum an al-istiqama, hili jambo linaweza kusababisha hata watu wakakosa msimamo. Si ndio mashehe wenu wale walikuwa wanatukanana hadharani. Yakhlus ila anna akthara tilka al-asbab wahiya, tena utakutana hata sababu zenye wako wanapigana rad ni sababu mbovu ndogo, hazifai. Bal qad la takunu asbab alhaqiqiyya, bal unaweza kukutana sio sababu za uhakika, wa inma hiya inda at-tahqiq asbab wahmiyya la taqumu ala ay mustanadin shar'i. Unaweza kukutana hata ni mambo tu ya zana dhana, Bal rubbama buniyat ala umur khayaliya dhihniya mutakhalliya la wujuda laha fi waqi al-amr. Bali kuna wakati unakutana mtu wako na bishana ni vitu vitu tu havipo hata kwenye uhakika wa mambo. Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad kwenye Rifqa Ahli Sunna, Rifqa Ahli Sunna ametoa nasaha nyingine akasema, hasala fi hadha zaman inshighalu ba'd ahli sunna bi ba'd tajrihan wa tahdhira. Katika huu wakati kumedhihirika wana wa sunna kushughulika na kujeruhiana na kutahadharishana. Watarataba ala dhalika at-tafarruq wal-ikhtilaf wat-tahajur, hilo likasababisha wakatengana, wakatofautiana, wakahamana. Wakana laiqu bal almutayyin at-tawad wat-tarahum bainahum, ambalo ni wajibu ni kupendana na kuhurumiana. Wa wukufihim saffan wahid fi wajhi ahli albid'a wal ahwa'i almukhalifina li ahli sunna wal jamaa, kusema safa moja kwa watu wa bid'a. Wayarji dhalika ila sababaini, na sababu ziko mbili. Ahaduhuma, ya kwanza, anna min ahli sunna fi hadha al-asr man yakunu daydanuhu wa shughluhu ash-shaghil tatabbu al-akhta' wal bahth anha. Wako watu wa sunna kwa wakati wetu, kazi yao ni kutafuta makosa na kuyasaka kweli, sio kutafuta tu, na kuyasaka, sawa kanat fi muallafat au ila shrita, hiyo ni kwenye vitabu, hiyo ni kwenye makanda. Thumma tahdhir mimman hasala minhu shay'un min hadhihi al-akhta, kisha na kumtahadharisha yule aliyefanya kosa. Mtana wanafuatilia mawaidha fulani kama jinsi pale ulivyosema, Allahu musta'an. Kwenye hiyo Zoom sasa, hiyo tupaache kwanza. Hapana Sheikh, si katika manhaji ya salafi hiyo. Hiyo tunawashauri mwisho kabisa, mwisho tunawashauri vijana, hizi rudud mna wacheo wenye nazo. Hii ndio nasaha ambayo amenasihi Imamu Dhahabi kwenye sehemu tofauti. Akasema kwenye Siyar A'lam an-Nubala, kalamu al-aqran idha tabarhana lana annahu bihawa wa asabiyya la yultafat ilayhi bal yutwa wala yurwa. Maneno ya watu ambao wako kwenye enzi moja wanajongeleana, ukigundua kama pako matamanio na ushabiki, wala msiyatazami, bal yutwa wala yurwa, yafunikwe wala yasipokelewe, yani usiyazagazi Sheikh. Na sehemu nyingine akasema kalamu al-aqran ba'dhum fi ba'd la yu'ba'u bihi la siyama idha laha laka annahu li'adawa au limadhhab au lihasad. Maneno ya watu ambao wanajongeleana, labda mashekhe, labda tulabu ilm, labda maduat. Ukiona maneno kuna uadui fulani, kutetea madhehebu au chuki, anasema Imam Dhahabi, sikia kile anavyosema, ma yanju minhu illa man asama Allah. Hili jambo hili la kuhujumiana na kuvamiana na kusemana vibaya, hakuokoka kwalo, hakukingwa kwalo isipokuwa yule ambaye Allah alimkinga. Akasema maneno marefu. Kwa hiyo ni vizuri tu tunachunga hii kaida. Taraji ndugu zangu, mtakuwa mnielewa, na naomba Allah niongoze mimi na nyinyi. Fa in qabiltum minni hadha fahadha ma kunna nabghi, mkikubali hili kwangu ndo makusudio yangu, lakini mkikataa ikaendelea hii hali, basi tutosheke na kauli ya Allah, afaman zuyyina lahu su'u amalihi faraahu hasana fa inna Allaha yudhillu man yasha wa yahdi man yasha. Mtu ambaye kapendezeshewa jambo lake libaya, yeye anaona ni lizuri, maskini, Allah anamuongoza mtakaye na anampoteza mtakaye. Hiyo ni nukta ya kwanza, inshallah inakuja nukta ya pili. Na samihuni ala al-itala, mnisamee kwa kurefusha.